Mwasenge. Asanteni sana. Kwa majina ni Tabitha Mutinda, seneta mteule na chama cha serikali, seneta wa kipekee wa Ukambani aliyepewa kiti na Daktari William Samoei Ruto. Wale ambao walikuwa wanauliza mambo ya shares, ishara ya shares ndio hii hapa. Mtoto wenyu kutoka Kitui, mtoto ambaye anawakilisha jimbo la Nairobi. Mimi nimefurahi kufika hapa leo kwa mwaliko wa rafiki mbunge mwenzangu, sio mwingine ni Mwengi Mutuse. Na nimshukuru sana mkubwa wangu pale katika bunge la Seneti, Spika Mheshimiwa Amason Kingi kwa kufika hapa, na pia Mheshimiwa Faruk na wabunge wenzangu. Na mimi niseme, isipokuwa Mheshimiwa Kwawaya hapa, mimi namuona wabunge na mimi na zile apology zingine, wale waheshimiwa wengine walio hapa wametoka sehemu mbalimbali za Kenya. Ishara ya kwamba Mutuse anajua kutengeneza urafiki. Ameenda Kenya yote, akaunda marafiki akawaleta nyumbani. Na unajua kiutamaduni tunasema ukitaka kujua boma iko imara, boma iko chonjo. Mimi nataka dada yangu Esther Mwengi akaribie kidogo. Tembea kidogo mami. Tosha, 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 shikilia hapo. Hapo tusimamie hapo. Ukitaka kujua mwanaume unaangalia bibi. Anatosha toshi. Mali safi si mali safi. Ametunzwa hajatunzwa. Mrembo si mrembo. Asante dada yangu, kaa chini. Hiyo ni ishara ya kwamba kama mheshimiwa anachunga mali yake namna hii, na wamama je, si atachunga nini kabisa? Na mimi wakati niliona Mheshimiwa Mutuse amenialika hapa kwa mwaliko wa Women Empowerment, nilikuwa nipeane chakula leo kwa watu wangu wa Nairobi, lakini nikasema nije nijumuike nanyi. Mmetukaribisha na tunashukuru sana. Wageni wetu, niseme sisi jamii kama ya Wakamba ni jamii tunaheshimika sana kwa nidhamu, kwa bidii yetu, kwa kuaminika kwetu. Ukisikia mtu ameajiri Mkamba unasikia roho yake imetosheka. Watu ambao wanapenda amani. Mwaka uliopita ilikuwa mambo ya finance bill, na tumefikia sasa tena mambo ya finance bill. Na tulishangaa kuona watu wetu wa Ukambani wakipigana vita hapa, tabia ambazo sio za watu wa Ukambani. Sisi ni watu wa amani, na ningeomba tuendeleze amani, kwa sababu sasa tumeingia kwa msimu mwingine wa finance bill. Na niseme hivi kama naibu mwenye kamati katika bunge la Seneti wa kamati ya budget, mlikuja wengi wakawakanganya wakawadanganya ya kwamba vitu vimepanda bei. Mimi nataka kusema leo, finance bill ambayo inakuja, hakuna ushuru umeongezwa kwa sukari, kwa maziwa, kwa mkate, kwa unga, zile vitu ambazo sisi tunatumia jikoni kama wamama, tunaita kwa kizungu essential goods. Hakuna ushuru umeongezwa. Kwa hivyo wale wanapiga siasa na watajaribu, msiwakaribishe. Jambo lingine ni jambo la SHA. Sisi tunapeana pesa katika kaunti, na kaunti hii ya Makueni imepewa 8.4 billion. Hiyo mlikuwa mnajua? Hiyo mnajua? Serikali imepeana pesa hapa Na mimi pia ni mwanakamati wa afya, na sisi tutakuja kukagua mahospitali za hapa Makueni, ndio tuweze kujua kama huduma mnapewa ipasavyo. Na nitawahimiza sana muweze kurejista kwa SHA, kwa sababu sheria inasema ukiwa na maumivu hata kama una shilingi na umerejista unastahili kutibiwa. Lakini sisi tuko na ripoti ya kwamba kaunti inalegea, unapata mahospitali hazina standard. Sisi kama bunge la seneti tutakuja na tukague. Mawili nikimalizia, niseme mmekuwa mkiona tukiwa na mkutano kama viongozi wa Ukambani kule State House, tukizungumzia mambo ya maendeleo ya Ukambani, na tuna mkutano mwingine na rais next week. Na niseme wabunge wote, ma MCA wote, magavana wote, maseneta wote, either wako Wiper ama wako chama gani, Rais Daktari William Ruto amewakaribisha State House. Kwa hivyo wasiwape maneno ya kwamba wamebaguliwa. Rais William Ruto hana ubaguzi. Nizungumze na wanaume. Wanaume ndio vichwa vya boma, sisi ndio shingo. Lakini ndugu zangu, nataka kusema, wakati wewe umekasirika na mama, wakati pressure inapanda namna hii namna hii, wewe ukirudi nyumbani, salamu ya mama ni salamu ya pesa. Sisi hatutaki kusikia wanaume wanapigana ngumi. Mwanaume anapigana na pesa. Kwa hivyo ningewaomba wanaume wa Wakamba ni wanaume ambao wana utaratibu mwingi sana, na hiyo ndio lugha sisi kama wamama huwa tunaelewa namna hii namna hii. Kwa hivyo kwa hayo mengi niwaulize nikimalizia. Mwengi Mutuse anatosha toshi. Mwengi Mutuse ni fire si fire. Moto si moto. Otisi si Otisi. Asanteni. Nipe salamu za Daktari William Ruto, rais ambaye hana ubaguzi, rais ambaye hana ukabila, rais ambaye mwezi ujao analeta maendeleo Ukambani. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote. Na kama mama mimi hutembea pia mfuko ina kitu. Nimeleta yangu 100,100, naomba mpokee. Asanteni sana.
Mama oye, huyu mrembo anatosha, aolewe kule kwetu, twende na yeye. Mnataka mpaka Ukambani? Yaani nyinyi hamtaki faida ya sisi tupeleke kule kwetu? Ah, jamani, tutaenda na huyu mrembo. Sasa yeye ametuletea kwa kuunga kina mama 100,000, vikelekele kwake. Hebu tupe hiyo nyimbo tumle.